Alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nauliza, tunapokwenda kwa wataalamu wanatuambia tuweke mkaa, ndimu au ndula katika draw zetu za pesa ili kuzuia chuma ulete. Je, hii ni sawa au inasaidia?
Naomba mnisikilize vizuri. Hakuna mganga anayeweza kuzuia chuma ulete. Hakuna. Narudia tena, hakuna mganga anayeweza kuzuia chuma ulete. Chuma ulete ni uchawi, tena ni uchawi wa sayansi ya hali ya juu. Huwezi ukachukua mkaa eti ukaweka kwenye kikopo chako cha hela eti kwa kuzuia chuma ulete. Never ever. Ni kitu ambacho hakina ukweli, ni imani tu za watu walizonazo. Sasa nataka nimwambie, chuma ulete ni elizi, lakini elizi hii ni elizi inayoendeshwa na jini. Aniyeweza kuizuia chuma ulete si mganga. Mganga kazi yake ni kutibu tu. Ukimuona mtu anatibu na kuroga, huyo sio mganga, huyo ni mchawi. Kwa hiyo mchawi anaweza kuizuia chuma ulete. Naomba mnielewe, kwa sababu kila mchawi anapofanya uchawi kuna antivirus yake ya kuua ule uchawi, na antivirus ya uchawi ni uchawi, sio uganga. Uganga kazi yake kutibu. Mtu anaumwa maradhi mbalimbali, unamtibu anapona, huo ndiyo uganga. Hata matego wanaotego wanawake, ukasikia mtu kafa kwa tego, sio uganga, ule ni uchawi. Tego ni uchawi mabwana, tego ni uchawi, tena ni sikhru mbaya, uchawi mbaya sana. Tuambizane ukweli, lazima mjue. Sasa maswali noniuliza mwalimu, eti chuma ulete inazuiwa na nini? Chuma ulete inazuiwa na nini? Chuma ulete ziko taratibu zake maalum za kuizuia chuma ulete, na sio kuizuia chuma ulete haizuiliki, bali chuma ulete inaweza ikakamatwa inapotumwa kwako, inaweza ikakamatwa ikaja ikaanguka ikafa, isifanye kazi. Sio kuizuia isije ikaingia. Wako watu wengine wanachukua mturatura, wanasema unazuia chuma ulete. Chuma ulete haizuiliwi kwa ndurere, yani mturatura. Na utawakuta watu wengine wanachukua kipande cha mkaa wanaweka kwenye vikopo vyao vya hela ama kwenye draw ya hela, eti kwa kuzuia chuma ulete asije akachukua pesa zake. Wengine huweka mpaka ndimu kwenye draw zao za pesa. Jini akimbia mkaa, jini akimbia ndimu, ndimu imkimbize jini ndimu, eh? Eti mkaa, wamjua jini we? Eh? Jini akimbia mkaa. Jini ana uwezo wa kumwingia mtu na akamwamrisha mtu afanye kitu kadhaa kadhaa na atafanya. Jini anamwingia mtu, anamvuruga akili yake, mtu anavurugikiwa, ati akimbie mkaa jini. Ha? Jini akimbie mkaa. Jini huyo akimbia mkaa. Mkitaka kujua jinsi gani ya kuizuia chuma ulete, darasa litakalokuja tutatoa namna ya kuweza kuizuia chuma ulete, namna ya kuweza kumzuia jini wa chuma ulete asifike kwenye biashara yako ama asifike kwenye pesa zako. Si mwasema mkaa wazuia chuma ulete? Sasa atokeze mtu mmoja aweke pesa zake ikiwa mfukoni kwake, alafu aje nazo aweke na mkaa, alafu tuangalie Chuma ulete itafanya kazi ama itazuiwa na mkaa? Si mwasema nyewe chuma ulete zuiwa na mkaa, mkaa wazuia chuma ulete, chuma ulete zuiwa na mkaa. Kusema haya niseme tusikose katika kipindi kijacho. Bye bye.